Jumamosi tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 7 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema vita yaanza Simba. Aussems asema najivunia kuwa na timu yenye vipaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Willian pressure juu, habari kamili katika ukurasa wa 22. Bayern yakata tamaa, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Yakata tamaa kuhusiana na kitu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kufahamu kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema mikakati Yanga usipime, mikakati kuelekea ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi wa Mazembe atoboa siri. Ni siri gani hiyo ambayo ameweza kutoboa? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi. Tukiacha basi na gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi, na gazeti linapambwa na habari kubwa inayosema Kidawa asema Stars itafuzu AFCON, asema tukijipanga na kufanya maandalizi bora tutaenda Cameroon. Na habari nyingine nasema Yanga yaendeleza makali Morogoro. Na habari nyingine katika gazeti nasema usajili wa Neymar kutinga Barcelona, habari kamili katika ukurasa wa 26 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi, nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wadau waonya AFCON 2021. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kaseja apania kurejea kwa kishindo Stars. Tafka yatangaza kuziba nafasi ya Kidao, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Madrid yakata tamaa kwa Pogba, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Tukiachana gazeti ya Habari Leo, gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Simba meno nje Sauzi, ni baada ya Ajibu Brazil kufunga mabao matamu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Msola anogesha kambi Yanga Moro. Mastaa sita Afrika waliokosa AFCON hawa hapa, habari kamili katika ukurasa wa 21. Basi uweze kuwafahamu, nunua gazeti lako hili uweze kuwasoma ndani ya gazeti la Mtanzania Jumamosi. Tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mtihani mkubwa Stars AFCON 2021. Na habari nyingine nasema Simba Yanga zaanika faida tatu mabadiliko CAF. Gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ni dozi tu Moro, Barinya kama kawa, Feitoto mjibu Makame, jeuri ya ajibu kwisha, utabiri wa Zahera waanza kutimia. Na habari nyingine nasema vita yaanza Simba, ajibu amshtua Kagere, sasa kazi ipo Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi. Na habari nyingine nasema Ngasa anukia unahodha Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi. Na Dr. Msola aja na mkakati kabambe. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ni mkakati gani huo kabambe ambao amekuja nao Dr. Mshindo Msola? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Conte aishangaa Inter Milan kuchelewesha dili la Lukaku. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Sosha awajia juu wachezaji wake. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 7 2019. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili pamoja na habari kubwa inayosema mnazingua, Conte aishangaa Inter Milan kuchelewesha dili la Lukaku. Chelsea hoyo huko Japani katika michuano ile, katika michezo ile ya pre-season, ina maana ilifungwa huko. Na habari nyingine nasema Barcelona wakomana Neymar tu. Basi tukiachana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ukipanda kwa BBS ya Yanga katambike. Hapa kuna kikosi cha mauaji ambapo golini anasimama Shikalo, mabeki ni Boxer, Lamine Moro, Yondani na Marcelo. Kati viungo ni Ngasa, Banka na Feitoto. Katika upande wa ushambuliaji ni Balinya, Bigirimana na Sibomana. Ya bwana, itakuwa ni noma kwelikweli. Ndio gazeti inapambwa na habari kubwa inayosema Ukipona kwa BBS ya Yanga katambike. Habari nyingine katika gazeti nasema Da Silva kanda tema mate chini, Kagere kaanza balaa mapema. Na habari nyingine katika gazeti nasema kirafiki leo Jumamosi, Man United versus Inter Milan saa 8:30 mchana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aunty Ezekiel afichua kupenda mapenzi. Azam FC inapotea hapa tu. Wapi hapo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema hawa ndio washindi wapya. Washindi wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa kabisa unasema Neymar, Barcelona yapeleka ofa ya kihuni kwa PSG. Neymar, Barcelona yapeleka ofa ya kihuni kwa PSG. Na tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 9, Zaha aiambia Perez anataka kwenda Arsenal. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 7 2019. Kabla tujiondoka, basi tutazame katuni moja tu kutoka ndani ya gazeti hili la Bingwa, katuni ya Mwagito. Mwagito bwana yeye ni refari hapa, anahojiwa na mwandishi wa habari. Huyu mwandishi anamuuliza, refa, baada ya kuchezesha mechi ya leo kwa mafanikio makubwa, sasa malengo yako ni kufika wapi? Mwagito anajibu, nyumbani. Basi katuni hii ya Mwagito ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 7 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema.